Ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu.
Tuteseka, tunalia ufalme, Jamani, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana dada, na nimekupenda bure.
Asante.
Tunatamani ungeendelea kuishi nasi, maana usiku wa jana tumejikuta tumelala usingizi mzuri sana kuliko siku zote.
Ni kweli kama anavyosema mke wangu, yaani tumefarijika sana.
Asante, nashukuru, ila ninaona familia yenu hamna amani kabisa, yaani sijaiona amani. Sijajua ni jambo gani limewazonga. Nilitamani kama mngeniambia.
Hakuna shida dada, hakuna shida kabisa.
Ah, asante, ila tu wanasema mficha malazi kifo umuumbua. Kulikoni jamani?
Mtoto hayupo. Yaani hata sielewi, sielewi kabisa yani.
Tena Mungu aliniambia na mimi pia.
Chukua maji. Kunywa maji mke wangu. Mke wangu, hebu niambie, hebu nieleze, hali hii imetokeaje ghafla hivi? Au umetoa mimba? Tambua matatizo yako ni yangu na yangu ni yako. Unadhani usiponieleza mimi utakuja kumweleza nani?
Mume wangu, kijiji hichi nimeishi muda sana, ila sikujua kama mimi nina maadui.
Kivipi? Mbona sikuelewi mke wangu?
Wamekuja mabinti wawili kichawi, wakanipulizia kitu kama moto sehemu za siri, na wakasema hii hali haitakuwa na kikomo.
Bado sijakuelewa.
Kisa mimi nina mdomo, na hisi yule rafiki yangu alienda kumshtaki Dele kwa mwenyekiti, na ndio maana wamenifanyia hivi.
Hawa watakuwa ni watu wa kijiji cha Mbigita. Sasa ngoja.
Soloko, mume wangu, nenda wapi? Rudi Soloko!
Kama umeweza kuwasaliti wanakijiji na kujiunga katika ufalme wa kuzimu, basi nitakuua.
Sitojali kwamba wewe ni mke wangu.
Hapana mume wangu.
Wenyewe hodi.
Pita niko huku.
Asante dada. Samahani dada, tumekuvamia nyumbani kwako. Habari yako dada? Dada, mimi nimefika hapa kwa sababu ya hawa ndugu zangu. Wamenipa taarifa ya kwamba wewe umekuwa unawaandama sana. Sasa wakaniambia kwa mara ya mwisho ulishawatokea kabisa na ukawaambia kwamba mimi lazima nitimize azima yangu, na kweli mtoto ukawa umemchukua. Sasa labda nisiwe na maneno mengi kwamba mimi nakuomba dada uwarejeshe yule mtoto wao.
Shazia wewe, mtoto wa mzee Kavunji, si ulichukuliwa umeenda mjini wewe baada ya kuuawa kwa wazazi wako, umerudi tena?
Ni Shazia. Shazia tena?
Sitaki maneno mengi. Usicheze ngoma usiopigiwa wewe.
Sawa, hayo tuyaache. Nashukuru dada. Sasa je, mtoto wao utawapatia?
Msicheze na akili yangu mkanikejeli. Mtoto wao yuko nyumbani.
Mimi nacheza mpira hivi. Yaani katika vitu ambavyo huwa nafagilia. Soloko.
Niambie ndugu.
Bwana Soloko, mbona haraka haraka hivyo kasikasi kama baskeli iliyokata nyororo? Kulikoni?
Tembele. Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani leo nina hasira vibaya sana.
Nani rafiki yangu?
Kumbuka hasira ni hasara. Kwanza hizo hasira zako zimetokana na nini? Yaani kwa nini? Au umemfumania mkeo?
Chembele, bora ningemfumania mke wangu. Wamemfanya kitu kibaya sana mke wangu leo.
Kwa hiyo unataka kusema wachawi wamefanya ya kwao? Si ndio?
Haswa hilo ndio jibu lako. Mke wangu anatokwa na damu mfululizo bila kukata.
Mama!
Sehemu za siri.
Aisee, hilo ni pigo kubwa sana. Yaani ni pigo kubwa. Yaani hapo lazima uwe na hasira. Yaani umegusa kwenye utamu. Wala lazima uwe na hasira kama simba aliyeshikwa makalio. Pole sana rafiki yangu. Pole.
Sasa leo nitaenda kuwaonyesha hasira yangu leo ikoje.
Mimi nikushauri. Japokuwa sina akili ila acha nikushauri. Yaani ni bora usiende. Bora usiende. Yaani wale watu nilikutana nao mimi, I say, wale sio watu wazuri. Watakuja wakukate venye mshenzi. Watakukata sehemu zako nyeti. Utashindwa kuzaa rafiki yangu. Yaani bora usiende.
Hapana, hebu niache. Nitaenda kuwaonyesha huko huko.
Eti, tutaonana tena. Ulale salama. Tutashiriki tu hata mazishi.
Mtoto wenu ameshachukuliwa. Dada, mbona sielewi? Mbona nahisi tumbo mpaka linanikatakata? Naona kama ni ndoto hivi.
Hakika Mungu ametuleta duniani kuja kuteseka.
Jamani, naomba mnisikilize. Huyu mtoto sio mtoto halisi. Kawaida ni mtoto hayupo, hamuishi na mtoto kama mtoto. Mimi naomba tu muwe wavumilivu. Huu mji mpaka yatakapokuwa yameingia makanisa na misikiti. Japo sio kazi rahisi. Labda nimalizie tu kwa kusema sio kazi rahisi kabisa kwamba umeenda kumnyang'anya dubu mtoto ukamleta. Sio kazi rahisi ufalme huu uliopo kwa sasa. Ila nachojua Mungu atawasaidia na mimi nipo kwa ajili yenu, nitawasaidia. Niseme tu nashukuru. Nimerudia tu kusema hili jambo kwamba sio kazi rahisi, sio kitu kidogo kwa jinsi tunavyoyaona haya matukio. Sio kazi rahisi, ila tuwe wavumilivu na tumuombe Mungu.
Mimi nitawaachia hayo mawasiliano, alafu kisha simu yangu ndogo nitakuachia wewe, lakini muwe wavumilivu kabisa, nami nitawasaidia. Sijui kama mnanielewa hapo, lakini kiukweli mtoto hayupo. Haya, mimi naondoka.
Hivi wewe unajua ukipanda upepo utavuna tufani?
Rudi nyumbani haraka sana, na usijaribu kushindana na ulimwengu wa kiza, maana utapotea kabisa.
Una bahati sana siku ya leo, hakika ungejuta.
Soloko,
Niache, tutaongea baadaye.
umekuja na nini?
Niache, tutaongea baadaye.
Hiari yashinda utumwa, lakini wewe umekubali kuwa mtumwa. Umeshindwa kuwasaidia watu, umeshawishiwa na watu wa ufalme wa kuzimu na kutaka kuangamiza watu.
Hapana mme wangu, haikuwa kusudio langu. Niliogopa nitauawa.
Uliogopa utauawa, uliogopa utauawa. Akania, mke wangu, hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua, lakini wewe umefanya mambo kuwa magumu sana. Sasa nimekuja kwa muda mfupi sana na ninataka nifanye mambo makubwa tena kwa muda mchache. Andaa chakula changu cha usiku, maana ni muda mrefu sana. Nakuja.
Akania, kulikoni? Mbona ghafla?
Bimgema, naona vita ndo kwanza imeanza. Mume wangu Chalo amerudi. Sasa inaonekana amekuja kivingine kabisa, maana amenitukana sana. Nimeona nije nikupe taarifa.
Akania, ufalme wetu una utawala mkubwa mno. Huyo Chalo ni mtoto mdogo sana. Niachie mimi.
Sawa Bimgema.
Habari yako Batala?
Salama. Kwa sauti kama ya Chalo. Je, ni wewe?
Ndio mimi. Kulikoni bwana Batala? Mbona uko hivyo?
Ah, ndugu yangu wewe. Ya Chalo, nitakupa macho yangu. Sioni kabisa, sioni.
Batala, unaufahamu ufalme wa kuzimu?
Hapana, ukweli sifahamu.
Je, macho yako yanaona?
Hiyo. Nimeona. Nimeona tena.
Batala, usifurahi sana, sababu furaha yako inaweza ikawa ya muda mfupi sana.
Ah, bora fresh. Uona bwana.
Hivi ni wewe ndio unaona au?
Mimi naona.
Labda macho yako hayaoni.
Chako nini mimi naona huku?
Yaani unaona kabisa.
Ah, unaona kabisa.
Yaani
Mimi nakuona, sio ndio nimeona kuona.
hizi tatu.
Hizo tano.
Tena.
Kabisa.
Yaani ndio unaona kabisa.
Mimi ndo naona yani hapa unyama.
Yaani imekuwaje kwaje ni mpaka unaona imekuwaje?
Bwana. Mungu amtuli mja wake.
Wewe ushapona?
Ameshapona tayari.
Lazima nikakiamshe.
Ronga tume sasa hivi.
Yaani watanikoma.
Umeona?
Nawapata. Yaani kama naota hivi siamini amini.
Kama fresh sasa hivi hapa hivi.
Sasa kwa kuwa umepona, ngoja nikakupikie.
Ah, fresh.
Unataka chakula gani?
Ningetaka la kibaga baga sijui.
Leta chote kile.
Piga hata ugali.
Pika ugali
Wadona. Yaani siamini.
Wewe wachawi kwisha. Chenzi kabisa.
Kwa hiyo wewe ulisema unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Kite Katunji.
Kite Katunji. Sawa. Mama yako anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Tabana.
Ya. Yuko wapi mama yako?
Mamangu ameshakufa tayari.
Tabana amekufa. Ni mdogo wangu mimi. Ni mdogo wangu yule mwanangu. Unajua mimi ni mamako mkubwa. Mimi ni mamako mkubwa mimi. Unaponiambia hivyo roho inaniuma. Oh, mwanangu wangu. Kwani baba yuko wapi?
Yaani baba hata sijui alipoenda.
Mwanangu. Yaani mpaka mdogo wangu amekufa jamani. Sina taarifa yoyote mwanangu. Tabana ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu Tabana. Kwa unaumia. Pole mwanangu, pole. Pole mwanangu, pole sana.
Kulikoni mke wangu? Kuna tatizo?
Tayari tena.
Sabilia binti yangu, nataka tufanye kazi usiku na mchana. Kuna hatari kubwa naiona.
Hatari gani hiyo mkuu wa Rozafu katika ufalme wa kuzimu?
Kuna mtu amekuja anataka kuvuruga ufalme wetu wa kuzimu.
Ni nani huyo?
Mumewe Akania. Na sasa binti yangu, mwenyekiti kashaona. Unajua cha kufanya.
Mke wangu, acha kuwa hivyo. Hebu kuwa mtulivu.
Utulivu gani juu achae kumchukua mwanangu?
Imani yangu inanituma mtoto atarudi na atakuwa sawa.
Hivi nikuulize swali. Unaamini kwamba kila mtu atakufa?
Swali gani hilo mke wangu? Mbona liko wazi?
Sasa sina haja ya kumwogopa mtu wowote. Kama kufa wote tutakufa.
Nini unakusudia?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Maji nimeshavulia nguo, acha niyaoge.
Ee Mungu, maisha haya mpaka lini?
Wacha mbele. Amka huko. Wacha mbele.
Inawezekanaje kulala ndani alafu tuamkie nje? Yaani inawezekanaje? Yaani inawezekanaje?
Tulala ndani. Ndio ishawezekana hivyo.
Ngoja niangalie kwanza hivi sijabakwa kweli. Maana mtu kama ameweza kulaza nje, kukubaka hawezi kushindwa.
Wewe unacheka?
Sasa kaka, unajua kuna matatizo mengine, sio kila tatizo ulie. Kuna matatizo mengine ya kucheka kama haya. Unalala ndani unaamkia nje. Sima nania, sima ajabu. Yaani hapa inabidi tuangalie cha kufanya. Ipo siku tutakuja tubakwe.
Utabakwa mwenyewe, mimi hapana.
Yaani kama wameweza kutoa nje kukubaka hawezi kukubaka.
Ah, wewe labda mimi ah.
Na wewe mwili wako mkubwa ukibakwa si aibu hii?
Mwenzangu.
Aibu kubwa.
Ubakwe wewe, mimi hapana.
Mimi kama mwili kadogo afadhali. Sasa wewe mwili mkubwa wa kubaki.
Wewe.
Yaani hapa ni bora tuwapate.
Utafuata huko mwanangu.
Yaani angalia jinsi gani tuwapate. Na utaenda peke yako.
Una rangi kabisa hii.
Bimgema! Bimgema!
Bimgema, unapata faida gani unapotesa watu? Unapoua watu, unatesa watoto wetu. Unapata faida gani wewe? Mla kuku wa wenzie miguu imlekele. Haiwezekani umchukue mtoto wangu. Naomba umrudishe haraka sana. Nipo tayari. Kama unataka kuniua, niue sasa. Niue!
Chunga sana ulimi wako pindi unapoongea na mimi. Utakuja kuyajutia maneno yako.
Sasa nisikilize, we mwanamke mchawi, usiokuwa na huruma wala uchungu. Na hapa kwa jina la Mungu, haya machozi yangu hayamwagiki bure. Utakuja kuyalipia tu.
Kalunde, habari yako?
Salama tu Dele, karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje hali yako?
Bado damu zinatoka mfululizo. Dele,
Yule alikuwa unampatia kabisa.
Na wewe ndio umekosea.
Ndio maana nisema bora nimuue mimi.
Ah ah. Maana tunapita hivi.
Sana sana. Sema IT. Lakini unajua nini? Yaani hapa tunazungumza, lakini mimi kuna kitu ambacho kinanishughulisha. Yaani na sipati majibu.
Gani ndugu yangu cha mbele, cha mbele wewe.
Yaani tunajua jana wakati sisi tumeamka. Yaani tumejikuta tupo nje, mimi na kaka yangu wote tupo nje.
Ha?
Sasa najiuliza maswali lakini majibu yake siyapati. Yaani bado kama siamini amini hivi.
Chambele. Hilo ni jambo dogo sana.
We, jambo dogo Yaani jambo dogo kulala nje.
Sana. Mimi nawaheshimu sana wale watu. Ila ipo siku yao watakufa vibaya wale.
Yaani nimeshakaa nikafikiria, naona yaani bora na mimi niwe mchawi basi ili na mimi niishi kwa amani katika hiki kijiji.
Ah?
Mimi ndo nakwambia rafiki yangu. Hatari sana.
Chambele. Ah ah. Chambele, acha mambo yako bwana.
Wi.
Chambele, acha mambo yako.
Mimi ndo nakwambia.
Unasikiza kwa Chambele. Hivi unajua kwamba wale wachawi waga wanakulaga nyama za watu? Wee!
Lakini mimi sasa ndo nikaamua kuwa mchawi. Asi na dili na wale warembo ambao wanajifanya wagumu wagumu. Naenda kuwabaka wale kwa sababu wale wanakuwa wanioni. Wale wanakuwa wanioni.
Chambele, akili yako sija mwenyewe bwana wewe.
Kuna yule mwingine pale. Yule nitakiwa umlenge kwa uzuri kabisa yule. Au nipe mimi nimuue kabisa. Lete mimi. Mimi ndo nikipiga na shabaha kwanza najua.
Nangu hapa. Muda mrefu alijiangalia.
Najua kulenga.
Mlenge, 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 mlenge. Lenga. Wewe unanipiga. Chambele.
Hapo kamwangalia wewe mtoto.
Nani?
Basi bahati mbaya. Nani? Tuondoke au? Tumbebe yule mtoto tuondoke naye. Unamwacha.
Sasa wewe unamjua wewe. Unamjua wewe.
Hakika maumivu ninayoyapitia Eneza ni makubwa mno. Kila nikibeba ujauzito, ikifika miezi kadhaa tu inatoka ghafla.
Pole sana mdogo wangu. Unajua mdogo wangu, nyumba njema si mlango, fungua uingie.
Hilo ni fumbo, sijakuelewa dada.
Nyumba nzuri kwa nje, lakini ndani haina vitu vya thamani. Mimi mwenyewe nina maumivu makubwa. Mpaka sasa mwanangu hajaonekana. Wameshamchezea wachawi. Nilienda mpaka kwa Bimgema kwenda kumwashia moto.
Mbona unanitisha dada? Au na mimi mimba inaharibika, huenda ikawa ni wao.
Sina majibu ya hilo.
Kwa hiyo unanishauri nini dada yangu?
Kuwa mvumilivu, Mungu atakufanyia wepesi, utajifungua salama.
Haya dada, asante. Maana huu ni sasa ujauzito wa mimi.
Maskini binti kaolewa mdogo na kukatishiwa ndoto zake.
We Shazia, mtoto wa mzee Kavunje, usishangae ajabu ya kondoo kuchekea kioo. Mpiga ngumi kwenye ukuta, uumiza mkono wake. Sasa basi, usifuatilie sio kuhusu. Nitakufanya kitu kibaya kama nilichowafanyia wazazi wako kipindi nilichokuwa binti mdogo kwenye ufalme wa kuzimu.
Kumbe wewe husika kwenye kifo cha wazazi wangu.
Shazia,
Nikwambie kitu, ipo siku inakuja tena upesi, utatamani kusema utasema, utatamani kunusa utonusa, utatamani kufanya hata unalotaka utafanya, ila yupo Mungu tu, gharika itashuka upesi usivyodhani.
maneno yako matamu mno.
Niliuasi ufalme wa kuzimu baada ya kunizunguka na kumuua baba yangu mzazi. Ufalme wa kuzimu hauna huruma hata kidogo. Leo unawanyenyekea, kesho watakubadilikia, hutoweza kuamini.
Nimekuelewa mume wangu, sitashirikiana nao tena.
Macho yako yanaongopa, moyo wako unasema tofauti. Sasa kitakachokuja kutokea hutoamini.
Etuka! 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 Ulikuwa wapi?
Nilikuwa natembea naangalia mazingira.
Tembea unaangalia mazingira. Chokonoa chokonoa. Yatia meno ubovu. Sasa endelea kunichokonoa. Halafu unasema uongo. Wakati ulikwenda kwenye familia kina Kalima.
Ulitabirika mweusi. Dharuba ilipo, shwari ipo. Sasa kuwa makini na mbio zako za kijiti.
Kuanzia sasa utakuwa kwenye ufalme wetu wa kuzimu na chakula chako ni damu tu.
Sasa basi, kuanzia sasa utaungana na wenzako kufanya kazi, maana sanduku letu la fahamu inahitaji roho nyingi zaidi.
Mume wangu, kwani ulipatwa na nini?
Bwana, kwani lazima kila kitu ujue? Hebu niache bwana.
Kwani wewe si ndio uliosema matatizo yangu ni yako na yako ni yangu? Kwani hutaki kuniambia? Mume wangu, niambie basi.
Mke wangu. Siku ile wakati nimechukua panga hapa, wakati nimeondoka, nasema nataka kwenda kijiji cha Mbigita. Kuna mabinti wawili nilikutana nao njiani.
Ehe, ndio hao hao walionifanyia mimi hivi.
Lakini mimi huwa sikubali kushindwa. Ngoja.
Karibuni mabinti jasiri kutoka katika ufalme wa kuzimu.
Akania, ekaeka nyuma, vita mbele.
Usitake jani kavu lililopo mtini lililaumu lililopo chini kwa kelele.
Lao kupawinda pazima ili kupatia pengo.
Vinginevyo jungu litamchoma mpishi na mlaji.
Mume wako ameukanyaga uchechele, unatakiwa umvue haraka sana ilizi aliyovaa katika mkono wake wa kushoto karibu na kwapa, la sivyo atausumbua ufalme wetu wa kuzimu.
Sana mwenyekiti kwa kuweza kuona tena. Ulitumia dawa gani?
Ah, mzee mwenzangu. Niamka tu asubuhi. Mtu nimeona. Sasa hivi. Sasa hivi mbona unyama? Sasa naona vizuri kabisa. Na sasa mwenyewe mpaka nimetinga miwani ya bei ghali hapa.
Aise?
Yeah.
Kweli Mungu mkubwa.
Ah, Mungu fundi.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu bwana.
Ah, kumbe mpo huko.
Ah, karibu sana.
Asante bwana. Vipi bwana? Uko salama ndugu?
Vipi salama?
Asante bwana. Mko salama?
Hebu kaa.
Vipi ndugu yangu?
Ah, Mungu mwema.
Kwanza kabla ya yote, shemeji anaendeleaje?
Aise, shemeji yako bwana, hali bado. Hali bado inazidi kuwa mbaya. Na hata hapa tulipo nimekuja kuwaomba mawazo yenu. Tujue tunafanyaje.
Hapo kwanza mimi sina ushauri wowote juu ya hilo. Pili, mimi na mpango kujivua mwenyekiti. Ili mpishe mtu mwingine naye endelee.
Mwenyekiti, Usifanye hivyo.
Yeah.
Soloko.
Ndio.
Mimi pia na wazo. Wazo langu mimi, kwa nini tusimtafute mganga mkubwa akatusaidia katika hili?
Hilo wazo ni zuri.
Au unasemaje mwenyekiti?
Kauli naona ni mzuri.
Kwangu mimi, yangu macho, masikio kusikia. Nitaona mengi na kusikia, lakini hapo hivi abadan siafiki mambo yenu.
Tatizo mzee mwenzetu naye ni muoga sana.
Sio uoga mzee mwenzangu. Wewe nikutana visanga ambavyo nikutana navyo mimi.
Tatizo mzee mwenzetu naye muoga sana. Bana, nafikiri mimi sina muda sana hapa. Nilikuwa napita tu mwenyekiti.
Sawa,
Nafikiri tutaonana wakati mwingine.
Haina shida.
Baadaye.
Haya bwana, karibu tena.
Haya, asante.
Basi ngoja tufanye hivyo ile Haina shida.
tutawasiliana. Haya.
Haina shida. Sasa mwenyekiti. Mimi mwenyewe nikuja kuona.
Ah, nashukuru. Karibu sana. Ganga tena. Waende wao sio. Yangu macho.
Mganga Kijola, mganga mwenye mizimu yake kutoka kwenye falme tano.
Mganga.
Odi odi mganga.
Asante sana. Asante sana. Mganga Kijola.
Karibu sana.
Asante asante mzee. Habari.
Habari mganga. Salama gusa. Vijana, nimewaona kipindi mpo njiani mnakuja kwa mganga Kijola, ila sasa sijajua shida yenu ni nini. Inaonekana ni nzito sana.
Na shida zetu sisi wote zinafanana, isipokuwa tumetofautiana kidogo. Mimi nilifiwa na mke wangu, aliugua tu ghafla na hatimaye akafariki. Lakini huyu mwenzangu
Ngoja kwanza. Shika. Umevuta bangi?
Hapana mganga.
Shika. Huyo mke wako ulimpiga au alikufa tu bila kuugua wala kufanyaje?
Hapana mganga, mke wangu kaugua tu pasipo kujua hata anaugua anaumwa kitu gani, na muda sio mrefu akafariki. Alikufa katika mazingira ya kutatanisha.
Aliugua ghafla na akafariki. Lakini huyo mwenzangu mkewe mpaka sasa hivi yuko hoi, anaumwa na hajiwezi. Tumeona tuje kwako mganga, kwa sababu tuna imani wewe unaweza kutusaidia. Sifa zako tumezipata.
Mganga Kijola
Na kazia
ni mganga ambaye nina mizimu ya koo tano. Nina nguvu kutoka ufalme wa upepo, nina nguvu kutoka ufalme wa jua na mingine nyingi, mizimu ya aina nyingi. Nafikiri mpaka mmekuja hapa kwa mganga Kijola mnataka tiba.
Naam.
Kijiji chenu kinatawaliwa na ufalme wa kuzimu. Sijui mnanielewa. Tatizo lenu hili, hata ukienda kwa mganga wa aina gani lazima afe, na anakufa kabla ya kutimiza au kufanikisha hili swala, si ndio? Sasa mimi nina sharti langu moja. Mkifanikisha sharti langu moja, mimi sekunde tu natibia.
Tutafanikisha mganga.
Maimuna, sema Maimuna naye malaya sana. Perfume kamaliza tu, anapenda kunukia tu. Sharti langu mimi ni moja tu. Nataka mfupa wa marehemu ambaye alikufa miaka 4 iliyopita. Nimeeleweka au nirudie?
Mganga, umeeleweka. Ngoja tukakae tufikirie, afu tutarudi tena.
Ondokeni tu.
Hamna sharti lolote jingine?
Ni sharti hilo tu, nataka mfupa tu. Nafikiri kuna tiba hapa ya rahisi rahisi.
Hivi nyinyi mnataka kupima kina cha mto kwa miguu? Wewe Katunje, unajua mke wako ameuliwa kwa sababu gani? Mnataka kushindana na ufalme wa kuzimu, si ndio? Roho ya mke wako ipo kwenye ufalme wa kuzimu. Sasa endeleeni.
Mume wangu, kichwa chako kinaonekana ni kizito sana. Unawaza nini mume wangu? Mume wangu, naomba ufute dhamira mbaya juu yangu.
Hakika sitosaliti uamuzi wako.
Akania, mke wangu, usiharibu utu kwa kitu. Afadhali uharibu kitu kwa utu. Mke wangu, mbele yangu kuna jambo kubwa sana linakwenda kutokea.
Jambo gani hilo mume wangu?
Ubishi ulivunja nyumba ya nyani. Umegeuka kitatange, wachungia wenzio demani.
Hii tatizo lina muda gani?
Ni mwezi sasa dada, damu hazikatiki kabisa.
Itakuwa umerogwa pakubwa sana.
Yaani na maumivu makubwa sana, hadi mume wangu ananichukia kwa sasa.
Pole sana mdogo wangu, ila nitajua nikusaidieje.
Kijana mzuri Karima, mtanashati, unaipambania familia yako na unataka kujua mtoto wako yuko wapi.
Mwambie mke wako akague kiasi cha mafuta kilichobaki katika usafiri wake
kabla hajaanza safari.
Vinginevyo
usafiri unaweza ukazima katikati ya msitu na asipate msaada kwa haraka.
Mbiu kumbiuka yeye.
Bilinge bayoyo, bilinge bayoyo. Bilinge bayoyo, bilinge bayoyo. Nakutaka Maimuna uje kati tuione miuno yako.
Kinaninyemelea. Ukisikia pisi imeleta ushubwada kwa Kijola.
Mganga Kijola,
Ndio mimi jina langu.
ni nani aliyekupa mamlaka ya kutibia watu?
Kijiswali gani hicho cha ajabu unaniuliza Kijola? Kijiswali kidogo kama hicho ustahili kumuuliza Kijola. Mimi mamlaka nimepewa na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, akanipa uhai, ananipa afya, ninazidi kumeremeta tu, naishi bila kulipia hata mia. Na wewe ni nani?
Mimi ni Dele, binti pekee mteule kutoka katika ufalme wa kuzimu, na chakula changu ni damu.
Wewe unakula damu? Pamoja na hayo lakini huwezi kunitisha kwa vitisho vyako vya ajabu. Hivyo ni vitisho vya mchongo. Mimi ndio Kijola, sikuogopi huko kuzimu. Tunaweza tukaongozana moja kwa moja mpaka huko kuzimu. Shwa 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 shwa. Tukafika alafu nikawaachia ushuzi na nikakimbia wasinifanye chochote.
Kijola, unajua kwa nini shuka maskini ndio itandiao dagaa? Ili ni onyo kwako.
Ni onyo, unampa onyo Kijola. Una hatari. Lakini pamoja na hayo mimi naweza nikakuthibitishia kwamba kuzimu sipaogopi. Auogopi nikuthibitishie? Mimi ndo Kijola, nimepatikana leo. Najipamba tu lakini sina lolote. Wakinichukua kwenda huko kuzimu, watakachonifanya wanakijua wenyewe. Lakini nitatoka mzima. Mimi ndo Kijola bwana.
Yaani kaka, yaani nikwambie tu kweli, yaani kazi ya kulima hii, yaani mimi siwezi. Yaani hii kazi mimi siwezi kabisa. Yaani kila nikijiangalia mikono inazidi kutoka sugu, tunatoka sugu. Yaani kiasi kwamba nikimgusa shemeji yako, yaani anahisi kama ameguswa na mamba vile. Ai kazi yani, ai kazi siwezi. Kazi ngumu.
Ndugu yangu, acha uvivu.
Sio uvivu.
Mungu mwenyewe amesema wanaume tutakula kwa jasho. Sasa wewe unataka kutoka jasho, unategemea nini? Ndugu yangu, acha uvivu. Naona nataka kujiondoka kundi letu la wanaume. Nataka kuhamia upande wa pili kule hivi. Kule hivi.
Kaka, hayo ni matusi.
Sio matusi nakueleza.
Hayo ni matusi, haiwezekani.
Hata kama mvivu unategemea nini?
Yaani wewe unanitukana live.
Naona nataka kuhamia upande wa pili kwa wenzio kule hivi.
Nihamia upande wa pili wapi unanitukana?
Ndugu, sasa mwanaume kazi, mwanaume kaza.
Mimi nitaenda nyumbani.
Uende nyumbani kaza mwanaume. Vipi? Bwana Karima. Kuliko leo mkuja shambani kwangu leo.
Habari ya majukumu mwenyekiti.
Ongea haraka haraka, yani kama kuna kitu cha kwenda kusaidia, twende tukakusaidie. Nani?
Chambele. Kaniudhi.
Jamani.
Mwenyekiti.
Naam.
Nina ombi kwako. Tafadhali naomba tuitishe mkutano. Kisha tuwaombe msamaha watu wa Mbigita.
Toba.
Kwa maana naona mambo yanazidi kuwa mabaya. Tayari mwanangu ameshamchukua.
Wewe. Nini?
Unadhani nini kitatokea?
Haya masuala ni ya kwenda kuzungumzia nyumbani.
Kelele. Ni sawa. Najaribu kuongea nao lakini sidhani kama itakuwa rahisi, lakini nitaongea nao. Nitafanya hivyo. Ya, nitafanya kazi hiyo.
Sawa.
Kazi njema.
Nashukuru. Karibu tena.
Jongo hana mbawa, ndiyo maana haruki, ila na miguu mingi sana, lakini haoni. Nikwambie kitu, mbananga chake hana kondo. Nadhani una hamu ya kuogelea kwenye bwawa lenye damu, tena damu ya moto inayofuka moshi. Mke wangu, utaishi na mimi katika shida na raha.
Haiwezekani kabisa. Haiwezekani mimi niendelee kuvumilia kiasi hiki. Unadhani mimi nitaishi hivi mpaka lini? Ili haliwezekani kabisa.
Kosa langu liko wapi hapo mume wangu? Sijapenda mimi kuwa kwenye hali hii. Tafadhali nivumilie.
Kama kuvumilia nimeshavumilia sana. Mpaka nimeamua kwenda mpaka kwa mganga. Yote haya kwa sababu wewe upone. Lakini bado imeshindikana. Na bado wachawi wanaendelea kutufuatilia. Hapana. Bora tu uondoke kwenu bwana. Haiwezekani.
Mume wangu, nakupenda, bado nakupenda. Usinifanyie hivi. Usinifanyie hivi.
Hilo haliwezekani kabisa. Hiyo haipo. Bora tu uende kwenu. Kama kupendwa ushapendwa kina mtume huko bwana. Nipendeje mimi?
Soloko. Huyu si mke wako. Unataka kumfukuza kwa sababu ya kutoka na damu nyingi? Tambua hiyo adhabu tumempatia sisi.
Na upaswi kumwacha kirahisi. Ole wako, utafute mwanamke mwingine. Nitakukata kitendea kazi chako, tuone utaishije.
Kuanzia sasa jina lako sina Sara tena. Jina lako ni nafsi chafu, nafsi katili, nafsi isiyokuwa na huruma, na utafanya kazi maalum na kutuma uende ukamuue Charo mara moja.
Hey.
Sio chachu
Mtoto. Anajua urafiki wetu sisi. Yaani kama chupi na kalio. Yaani nakuwa tena.
kabisa, kama dafu na mani yake. Kuna tudumishe huu
Yaani kwa misosi hii kila siku mimi hapa nipo. Kila siku lazima niwepo.
hapa kwetu hapa hapa. Kila siku lazima ule, lazima unenepe. Kama unakaa kunu huko unapeka vitu kama hivi.
Kwanza yaani tunakula vitu hata kama una njaa una relax.
Chambele mpenzi wangu, hawa ni mashemeji zako, ni marafiki zangu mimi. Chambele, njoo nikumbatie mpenzi wangu.
Tumeambiwa ukumbatie kule au si? Mimi nakukumbatia.
Chambele.
Umefunga mlango.
Chambele. Umejikojolea?
Kwanza si mikojo ilikosa break.
Ungekuwa ungeweza kuvumilia. Ungeweza kuvumilia. Ungeweza kuvumilia.
Chande. Yeye naye ameshajiunga na watu.
Mimi kwanza yeye simjui. Mimi sitaki kumjua.
Alafu kuna rafiki ambaye ni mchawi.
Mchumba wangu alikuwa anataka, mimi simtaki tena. Sio mchumba wangu.
Je, amekwambia?
Sasa niambia eti atakuja kunichukua.
Eh? Kwa heri kwa mkono. Kwa la mwisho mwisho. Kwa heri kwa mkono. Kwa heri kwa mkono.
Baba, mimi naondoka, msijaribu kunitafuta.
Bimgema! Wewe mwanamke mchawi! Bimgema! Nimezipata taarifa zako. Kumbe wewe ndo unahusika na kifo cha mke wangu. Bimgema, kwa nini unakosa utu hata kidogo? Kwa nini mnatunyima amani na raha wanakijiji katika kijiji hiki? Sidhani kama nitakuacha salama leo.
Ukitaka kuruka angani, agana na nyonga.
Sitishwi na maneno yako, na kama nilivyoahidi kuwa endapo nitambaini aliyehusika na kifo cha mke wangu, atatafuta mbeleko wa kunibebea. Nikikutazama hapa hauna mbeleko. Sasa sijui utanibebea kitu gani.
Katunje, mimi ni mbegu, naota na kubadilika muda wote. Futa kilichokuwa kwenye akili yako.
Akania, tekeleza kile ulichoambiwa, vinginevyo litakukuta jambo baya sana.
Lakini mimi sijaiona hiyo ilizi kwenye mkono wake.
Akania, hilizi huwezi kuiona kwa macho ya nyama.
Shika hii dawa, kisha utapuliza mara tatu na utayaona matokeo. Na utaichukua hirizi haraka sana katika mkono wake na hata kuona.
Usiingie vitani bila silaha.